Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Maimartha bwana kuwa ametoa hii taarifa kwamba Niffer anawafukuza watu huko getini kwake wanaoenda kumsalimia, iwe mastaa, watu wa kawaida, wote Niffer bwana hataki kuonana nao, wote anawafungia geti, hataki hata waingie ndani. Kwa hivyo Maimartha bwana hapa amekuja na kutoa hiyo taarifa. Naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee.
Niffer bwana amekataa kata kata watu wasiende kumpa pole, unaambiwa. Na unaambiwa wanaofosi. Mbona wanaishia getini? Anamwambia mfanyakazi wake, funga geti, sitaki mgeni hata mmoja, kwa sababu wengi wao anasema ni wanafiki. Mtume. Unaambiwa wapo mastaa wenye majina makubwa ambao walivyofika tu getini kwa Niffer wakagonga mwamba. Unaambiwa wapo wafanyabiashara wenzake, unaambiwa mpaka wale ambao wengine walikuwa wanaenda dukani kwake wanamuuzia bidhaa, wengine mbona wameishia kumuona mtandaoni? Yaani mambo ni mengi, muda mchache. Unaambiwa Niffer hataki mtu yoyote zaidi ya familia yake. Haruhusiwi mtu kuingia. Yaani Niffer anafunga mpaka madirisha, mpaka mapazia, hataki kuonana na mtu yoyote. Jamani, mambo yashakuwa mengi, na ndo maana hata hamumuoni dukani mara nyingi, hataki kukutana na watu. Sasa sijui anahisi nini Arabi. Jamani, jela, jela ni shida, jela ni mbaya. Pole Niffer, pole. Sasa unaambiwa kuna star mmoja kafika getini kwa Niffer, mama kafungiwa, watu wameenda ndani, yeye wacha agonge. Au makombolelo vipi alivyotoka kibao makombolelo, alikuwa anataka wakampe pole. Mama Niffer hataki cha makombolelo wala mastaa wenzie wala wafanya biashara wenzie, hataki mtu yoyote. Yuko na Ojifon, yuko na mama yake, yuko na wadogo zake. Jamani, habari ndo hizo, mambo kwa ushahidi.
Maoni ya watu ni mengi kweli kweli, kila mmoja akiongea lake. Huyu anasema ni kweli watu ni wanafiki mno, very good for her. Kipindi anafungwa umewaona mastaa wangapi wakimtetea, aiza kupaza sauti kwa ajili yake. She is doing very well and she is so talented, but shida ipo kwa wananchi, wengi wao sio hata mastaa walimtetea sana, ndo kwamba ndo utofauti. Mwingine anasema kwamba ni bora, huyu anasema ila we dada mkubwa unabalaswa. Huyu anasema ni sahihi, wanaomtaka wamkute dukani wanunue hata lipstick. Huyu akaja akasema kwamba mi naona yupo sahihi kabisa. Huyu anasema kweli kabisa, wakome mkome. Huyu akaja akasema kwamba anatumia, anasemaje? Anasema safi kabisa, yupo sahihi, sawa kabisa, na muunga mkono. Huyu anasema ka binti nyumbani kwako, kwamba ka binti nyumbani kwako, sisi tunapiga kelele tu, wanaumia zaidi ni wazazi wako na ndugu. Kaa na binti yako nyumbani kwako, sisi tutapiga kelele. Wanaumia zaidi ni wazazi wako na ndugu zako. Okay. Huyu akaja akasema kwamba tena amefanya vizuri sana, hajakosea. Wengi wao ni wanafiki, hamna lolote. Kudos to Niffer, smart woman. Jela alikwenda peke yake, hakwenda na mtu. Huyu anasema leo ni Disemba 9, siku ya uhuru. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanganyika. Huyu akaja akasema huyu naye, huyu anasema Niffer yupo sahihi. Huyu anasema yupo jela ila kwamba yupo jela ila kwamba ila amuoni Sativa, Nurvan, Heche, Kimambi, Madogo na Maria. Yakaja akasema du, kwani wamemzoea kiasi hiko? Anyway, mimi Niffer nimemuona kwa muda mfupi na kumuelewa kuwa yupo kibiashara zaidi.
Hata mambo yake anafanya ni kukuza brand ya biashara zake, nje ya hapo hana shobo na mtu. So hata kupaza sauti ni upendo tu. Watu walijikuta tunavutiwa na jitihada zake, ubunifu na kuendelea. Lakini Niffer kwa Watanzania sidhani kama ni mtu wa mazoea kama inavyoonekana katika mitandao. Yeye anafanya hivi kwa ajili ya biashara zake. Sasa kwa wabongo wanaotaka kujiweka naye karibu, ndo maana unaona katoka anaendelea na maisha yake, which is very good, but kwa upande wangu ningetamani sana aangalie kauli za kuongea na kufanya kwake. Wamemlilia sana na hope bado wanampenda. Asiwapoteze mashabiki zake, nyie mashabiki wake msimpangie sana maisha. Muhaya huyu atawapa za uso balaa. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema anasemaje? Au wakae kwao. Kwamba si wakae kwao. Okay, huyu anasema yupo sahihi. Makombolero ndo akina nani? Yeye anasema nani yule aliigiza hili, kwamba nani yule aliigiza hili kabla Niffer hajatoka, imekuja kutokea kweli. Huyu anasema hata ningelikuwa ni mimi ningewafanyia hivyo. Huyu anasema kwamba hapo sawa kabisa, wachache watakaomuelewa, lakini yupo sahihi. Huyu anasema bora tu binadamu sio wa kuwaamini kabisa, kwa sababu kwamba sioni kama kakosea. Mimi pia sipendi kuonewa huruma. Ilinikuta nilivyofiwa na mwanangu. Huyu akaja akasema good, kwa sababu kwamba anawaprotect watu pia. Huyu anasema it's true, wanaenda kufanyaje sasa? Wataenda mwakani, lakini sio sasa hivi.